Ili kuweza kufikia malengo. Ndugu zangu wa Tanzania, kuna watu tunakaa nao mitaani, unasikia mimi nasaidia, mimi nasaidia. Yaani mwanaume unasimama unakaa kwenye media kama hivi, unafurahia, unaambiwa nitamsomesha mtoto wako, alafu mwanaume mwenzio anakuambia nitamsomesha mtoto wako form 5 na form 6. Unajiuliza utalipa nini? Yule anapaswa kusema nitaisaidia Tanzania. Kama Tecno unavyosema, tunakwenda kusaidia Watanzania. Sio mtu unakuja unasema nitamsomesha mtoto. Kuna mtu mmoja amekaa anarejea, mwanaume anakaa kwenye kiti, nimepata pongezi kuwa huyu bwana anakwenda kumsomesha mtoto wako. Wewe mwanaume mmoja unakwenda kumsomesha mtoto wako, utamlipa nini? Alafu mwanaume mwenyewe mweupe na tunajua sifa zao, sasa utamlipa nini? Lakini angalia Tecno leo tumekuja kwa staili gani? Tunakwenda kusaidia vizazi vyetu, sio mmoja. Niwapongeze binafsi kwa namna wingi mliojitokeza, inaonyesha kabisa mpo tayari kusapoti vilivyo vya kwenu nyumbani kwenu. Mimi nimetokea Ivory Coast, sasa unaona hapa nimetua moja kwa moja na Emirates nikitokea Ivory Coast, lakini tulitua Ghana, tukaanguka Dubai, nimekuja moja kwa moja hapa. Nilipopokea simu ya jambo hili la kizalendo la kuinua vipaji, nikasema hapa hakuna haja ya kupapasa kusema niende nyumbani sijui nikapumzike, hivyo vitu sio vya kufanya, kwa sababu ninachokifanya inaweza nikasema ni zaidi ya CSR. Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akionyesha watu, nendeni tukawashike mkono wenye uhitaji. Nimekaa Ivory Coast takriban wiki moja na nusu, nimeona serikali inavyoshika vipaji vya mtaani. Kwa hili niwaambie Tecno, hongereni kwa muunganiko wenu na Airtel, tunakwenda kuokoa vipaji na tunakwenda kutengeneza future ambayo italeta tija kwa taifa letu. Hongera kwenu, hongereni sana ndugu zangu waandishi. Tunaposema CSR ndio hii, tunakwenda kuzunguka nchi nzima, nikiwemo mimi mteule pekee kwenye kampuni bora ya Tecno nchi nzima, kuhakikisha tunawafuata watoto mtaani, wale ambao wanacheza. Mnakumbuka michezo yetu ya zamani, mpira wa maraironi, basi kuna vipaji vipo kule, basi tunakwenda kuvipata, kuhakikisha tunakwenda kuhakikisha wanapata viatu vinaweza kuwasaidia kutimiza ndoto zao, kwa sababu hata Samatta nimekaa nimeongea naye popote, Msuva anaambia nilikuwa na ndoto kubwa, leo ndoto yangu imekamilika na umri wangu ukiwa unaenda jioni. Samatta anasema maneno hayo. Laiti kungekuwa watu kama Tecno mmejitokeza mapema, manake mtu kama Samatta au Msuva tungeweza kuwatumia muda mwingi, lakini walipambana na familia zao, hela kidogo nunua ugali, hela kidogo kidogo nunua soksi, nunua mkate. Lakini Tecno mfano ungekuwepo, tungekuwa na kina Samatta wangapi? Sasa kupitia kampeni hii ya kwenda kuibua vipaji na kwenda kuvitunza vipaji, kwa msaada huu wa viatu tunakwenda kutunza vipaji vyenye tija Tanzania. Niwaambie tu sasa, hii kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu Tecno na Airtel wao wameungana kupitia 20 Tecno 20 Spark. Sasa sisi tunashiriki vipi? Ni sehemu moja tu kuunga uzalendo huu, ni sehemu moja kuhakikisha tunanunua simu hii ya Tecno 20 Spark. Niwaambie tu, mimi nilikuwa nashika madam unaongea kitu kimoja, wote mmesahau kusema. Wewe umezungumza kuhusu jibu ukinunua, wewe umesema kuhusu upana wa kioo, kamera yake, lakini smartphone unapoishika, yani sio tu nyepesi, lovely one, una feel umeshika simu. Unajua kuna watu tunashika simu tunashika hivi, nikwambie. Unajua kwa nini? Kwa sababu muonekano simu haina. Lakini angalia hii 20 Spark Tecno, yani unashika una comfortable. Yaani ninaweza hata nikiwa nimekaa, kwa sababu nimekaa VIP, nikaa benchi moja na wachezaji wakubwa kule. Utaki uwepo. Yaani ukibisha wewe uwepo umekosa. Drogba anakaa ananitazama, alafu anaangalia kitu ninachokipokea hivi. Alafu unagoza hii macho ndio ili aone simu gani? Kwa sababu simu ina haja, kwa sababu mimi nakwenda tena finali. Nakwenda nimekuja kwa sababu hili mnaolifanya la kizalendo ni kubwa. Na tunarudisha kwa jamii kwa jambo lenye tija. Sasa sisi wakati wetu wa Tanzania kwenda kununua hizi simu. Na endapo utanunua hii simu, kwenye hii simu utapewa kadi. Utakuwa na kadi ambayo kadi itakuwezesha kuandika ujumbe kwa yule mtoto ambaye anakwenda kupata kiatu. Maanake kila mtoto utakayempa kiatu utakuwa na ujumbe wa wewe ununua simu uliuandika. Mfano mimi hapa nitamwambia mimi nikinunua hii simu nitaandika maneno matatu. Focus, focus, focus. Maneno matatu? Focus, focus, focus. Kwa nini nimeamua kuja na maneno haya? Yatamtia nguvu. Kama kiatu unacho, uwanja tayari serikali viwanja vya wazi vipo. Tecno amekuwezesha kukuletea kiatu chenye tija. Wewe kazi yako ni moja, ni kufocus, kuacha maneno ya pembeni. Kama mimi ninaweza kujenga ghorofa la bilioni 1.4 kwa kutumia msemo huu tu, focus, focus, focus. Miezi 9 nimejenga ghorofa.
Kwa hiyo na hakika mtoto huyu anakwenda kuandika, kutengeneza ndoto yake ya kesho kwa kutumia msaada huu mdogo. Kwa hiyo maneno utakayoandika wewe ambaye utanunua hii simu ya Tecno Spark 20, utamwambia maneno mazuri ya kumjenga ili kuweza kufikia malengo. Ndugu zangu wa Tanzania, kuna watu tunakaa nao mitaani, unasikia mimi nasaidia, mimi nasaidia. Yaani mwanaume unasimama unakaa kwenye media kama hivi, unafurahia, unaambiwa nitamsomesha mtoto wako. Alafu mwanaume mwenzio anakuambia nitamsomesha mtoto wako form 5 na form 6. Unajiuliza utalipa nini? Yule anapaswa kusema nitaisaidia Tanzania. Kama Tecno tunavyosema, tunakwenda kusaidia Watanzania. Sio mtu unakuja unasema nitamsomesha mtoto. Kuna mtu mmoja amekaa anarejea, mwanaume anakaa kwenye kiti, nimepata pongezi kuwa huyu bwana anakwenda kumsomesha mtoto wako. Wewe mwanaume mmoja unakwenda kumsomesha mtoto wako, utamlipa nini? Alafu mwanaume mwenyewe mweupe na tunajua sifa zao, sasa utamlipa nini? Lakini angalia Tecno leo tumekuja kwa staili gani? Tunakwenda kusaidia vizazi vyetu, sio mmoja. Hatusemi individual, tunasema group. Maana tukifika uwanjani tukiwakuta wanacheza wote, nchi nzima tunaenda kuwapa viatu, na mimi nitakuwa ushuhuda katika hiyo mikoa ninayokwenda na kwenda kuhakikisha kila kijana mwenye kipaji anaandika historia kupitia Tecno. Ni watu wa nguvu kabisa. Mungu awape maisha marefu. Na laiti Tecno ningekuwa na nyinyi mapema, kwa hichi mnachokifanya ningeweza kujenga ghorofa moja, kwa sababu watoto wenye vipaji walikae waishi. Kwa sababu mmeshafungua ninyi, mmeshafungua kwa sababu ghorofa moja ni bilioni 1.3. Nyinyi mnasambaza viatu nchi nzima. Nikienda kujenga ghorofa Morogoro, tofali bei rahisi pale. Nyinyi mkiwapa viatu, mimi nachukua naweka sehemu, wanawake wana uhakika wa viatu, alafu ndio uhakika ya simu kwa rikodi wanapocheza mimi mwenyewe na posti wa yale. Mama anaona Daktari Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, anasema hawa watashika mkono. Kwa hiyo watu mkiona mnabarikiwa Tecno wasishangae, mnabarikiwa kutokana na matendo mnayoyafanya yanaleta tija kwa jamii. Mungu kwa kuna content ndio inauza. Kwa hiyo ili upate content itamshawishi mtu kutazama, lazima uwe na Tecno Spark 20. Na mimi hii ni specimen, ni balozi wenu Mwambino, si ndio? Balozi wenu si Mwambino Airtel. Kwa namshauri Mwambino, ametoa nyimbo lakini picha zake alizopiga hazina ubora. Picha alizopiga Mwambino hazina ubora. Sasa kwa sababu Airtel wako hapa na wewe ni balozi, hebu njoo, naomba mumpe, mimi nitailipia kwa gharama yangu. Nitalipia, naomba ulimwengu, naomba kwa gharama yangu Tecno Spark 20 mpelekee Diamond Platnumz. Ni balozi wa Airtel, mpelekee. Mimi nailipia kwa pesa yangu. Nailipia kwa pesa yangu kwa sababu picha zake sio ng'aavu.
Shilingi ngapi unalipia?
Nailipia, inauzwa shilingi ngapi? Nailipia baba. Simama sasa Namkabidhi dada kwa Mkapa.
Waambie eti ni bei gani?
Kuna skrini kubwa bana. Pale mdhamini ana rotate. Nikashangaa jicho lilikaa kama sekunde mbili, Tecno inazunguka hivi. Kwa hiyo niwaambie tu Tecno imedhamini, lakini tumedhamini vipi? Tumekwenda na Tecno 20 Spark ya kibabe kabisa. Naona kabisa 128 GB, RAM 8 GB. Imagine, imagine wanasema stereo dual speaker. Kwa hiyo hiyo una haja Bluetooth ile.
Hauna haja. Hii simu inakuja na spika mbili ambazo
Coordinator ya kwangu iko wapi? Niletewe hapa kabisa nikapumzike. Nimetoka Cote d'Ivoire. Kama kuna mtu ana swali?
Sawa, mimi na swali.
Ndio.
Kwanza hongereni sana wewe na wenzako.
Ndio.
Mmekuwa mkipeperusha bendera ya Tanzania. Na Watanzania tunaona kitu ambacho mnakifanya.
Nashukuru sana.
Hapa wakati umekuja hapa umesema umetoka airport mpaka hapa.
Moja kwa moja.
Mlikuwa kule mnaisupport Taifa Stars kama mara kwanza nilivyosema.
Ndio.
Kwa muone ya according to your view, unahisi ni kwa nini Taifa Stars tumetolewa kwenye mashindano ya Afrika?
Swali zuri sana, swali zuri sana ambalo kwanza niwaambie tumepata bahati sisi kuingia kambini. Tulipata bahati kuingia kambini kwa wachezaji, tukawa tunaongea nao, sio kule kuongea kiujumla mmoja mmoja friend,